Mgombea urais wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Queen Sendinga amesema akichaguliwa kuwa rais atahakikisha huduma za kijamii zikiwemo za afya zinawafuata wananchi vijijini baada ya wananchi kuzifuata huduma muhimu mjini. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Ameyasema hayo alipokuwa anaomba kura kwa wananchi wa jiji la Arusha.
Arusha itakuwa ni sehemu ya kwanza duniani kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kinakwenda kufanya process ya madini yote yanayozaliwa katika ardhi ya Arusha. Kiwanda cha kutengeneza madini kitaanzia hapa Arusha, kitasaidia kukuza thamani ya madini yetu kwa sababu ni haki na halali yetu, yanatoka katika ardhi ya Arusha. Lakini pia ujengwaji wa viwanda unasaidia kwa kasi kubwa sana upungufu wa janga la ajira.
Pia ameahidi kuwa akichaguliwa ataweka utaratibu wa kuwawezesha waandishi wa habari kufika vijijini kuibua matatizo ya wananchi.
Hii ni swala ambalo liko wazi. Tunaona huduma ambazo tunaambiwa ni bora ziko kwenye mijini. Mijini na mengine hapo ni kidogo, na ni mijini kwa sababu vyombo vya habari vinafika kwa urahisi kwenda kuchukua TV. Vijijini huko hata hawa waandishi wa habari hawafiki ndani ndani kabisa huko. Uone hali ya Mtanzania ambavyo ni mbovu. Ndugu zangu, ninawaombeni kura zenu za ndio.
Na pia akaelezea namna ambavyo atashughulikia suala la afya.
Chama cha ADC tumekusudia kwa makusudi kabisa kwenda kuboresha afya ya Mtanzania. Kwa nini mama wa Kitanzania wa leo bado anahangaika pahala pa kujifungulia? Ni mtihani, anaambiwa kwamba tiba mama mjamzito ni bure, wakati ni uongo. Mimi mwenyewe ni mwanamke, kila siku nakwenda hospitali. Ukibeba mimba kwenye nchi ni mtihani. Maana licha ya mtihani wa kulea kile kiumbe chenyewe ndani ya tumbo, mtihani wa kupata tiba na uhakika wa kumzaa mtoto huyo akiwa salama katika nchi hii ni swala ambalo liko wazi.
Kuhusu wajasiriamali, ameahidi kuondoa kodi zinazotozwa wanawake haswa wanaouza mboga na matunda.
Mfanyabiashara wa soko la Kilombero ambaye anahangaika wapi atapata kodi ya kulipia fremu yake, biashara imekuwa ngumu mwaka mzima, na hii miaka mitano hii iliyokwisha hapa, umaskini wa Mtanzania umezidi kwa kiwango kikubwa, huku tukijaribu kuaminishwa kwamba Tanzania imevuka kwenye lengo la umasikini, sasa hivi sisi ni matajiri na tuna maendeleo. Wakina mama na wafanyabiashara humu ndani, naomba niwaulize, biashara zenu miaka mitano nyuma zilikuwaje na leo zikoje? Biashara miaka mitano iliyopita hii Tanzania zimekuwa ngumu kuliko kipindi kingine chochote.
Kuhusu elimu, ameahidi kuweka misingi itakayowawezesha wanafunzi kuanza kujitegemea wakiwa bado shuleni.
Mzazi unapofanya kazi ukatafuta pesa kumpeleka mwanao shule na akapata elimu ambayo sio bora, elimu ambayo mtoto huyo atakapomaliza masomo yake hawezi hata kukusaidia wewe mwenyewe, hakika unajisikia vibaya sana. Elimu ya Mtanzania sio elimu bora. Tunapata elimu, na ndio maana watoto wengine hata wanamaliza shule, hata ukimuuliza shule kajifunza nini, hajui alichojifunza.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, IT.